Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa pia fursa ya kuchangia hotuba muhimu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuchangia naomba kudeclare interest. Mimi kabla ya kuwa mbunge nilikuwa mtumishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa miaka 10. Na nimefanya kazi na Mheshimiwa Simbachawene, nimefanya kazi na Mheshimiwa Mwigulu na Mheshimiwa Masauni. Kwa hiyo baadhi ya development ambazo nitazichangia hapa ni jitihada ambazo zimeanza siku nyingi, naamini wataendelea kuzifanya vizuri. Sasa nitachangia maeneo matatu kutokana na muda. Eneo la kwanza nitachangia kuhusu makazi na nyumba za askari. Eneo la pili nitachangia kuhusu jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji, na eneo la tatu kwa mapana nitachangia kuhusu vitambulisho vya taifa. Sasa katika upande wa makazi na nyumba za askari, wabunge wengi wamechangia hiyo konseni kuhusu kuboresha nyumba za makazi. Na kwa kweli, kwa mfano mimi kwenye jimbo langu, jimbo la Igunga, tuna nyumba zimejengwa mwaka 93. Mimi nilikuwa darasa la kwanza, mpaka leo sijawahi kufanyiwa maboresho. Kwa hiyo kama wizara mjaribu kuangalia kuja na package ambayo itasaidia kuanza kuboresha hizi nyumba za askari. Na mimi nilikuwa na wazo ambalo tunaweza tukalitoa. Kwa mfano tunaangalia tunapopata fedha ya barabara, tunapotoa kwenye mafuta. Sasa kuna faini na tozo mbalimbali ambazo zinatoka kwenye taasisi za Wizara ya Mambo ya Ndani. Tunaweza serikali, wizara ikajenga hoja serikalini na ikaja hapa ikapitishwa, tukakubaliana katika tozo na faini mbalimbali angalau kila 10% basi kaingizwa kwenye mfuko maalum kwa ajili ya kuboresha nyumba za makazi ya askari. Na itakapotoka hii fedha itakuwa na mfuko maalum, alafu itaenda kufanya kazi kwa mfumo wa force account kupitia hata jeshi la magereza, na maana itatusaidia sana kuboresha nyumba za askari na kujenga nyumba mpya. Jambo la pili ni kwenye swala la jeshi la zimamoto na uokoaji. Jeshi la zimamoto na uokoaji kama alivyosema waziri, wamepanga kununua magari mawili. Lazima wawe pia na wilaya za kimkakati. Kwa mfano sisi Igunga wilaya yetu, pale bomba la mafuta kutoka Uganda linapita na tutakuwa na kituo kikubwa cha koki. Sasa wilaya ina ofisi ya zimamoto lakini haina gari la zimamoto. Kwa hiyo tunaomba waziri, maeneo kama haya ambayo ni ya kimkakati, kwa sababu lile bomba ni kubwa, ni la gharama kubwa, ikitokea eruption ya moto bila kuwepo na gari pale, tutatafutana na tutaua wananchi wengi. Kwa hiyo maeneo kama haya waziri, yawe ya kimkakati kwenu ili muweze kuyapa kipaumbele. Lakini swala jingine katika swala la jeshi la zimamoto na uokoaji ni swala la motisha kwa wafanyakazi. Wale wafanyakazi wanafanya kazi wakati mwingine katika mazingira magumu ya kuokoa watu kwenye moto, kwenye majanga, kwenye maji. Sasa unashangaa, inabidi wizara mweke mfumo mzuri pia wa motisha itakayowasaidia hawa watumishi wa jeshi la zimamoto wote kwa ujumla. Sio tunasubiri ile kwamba mtu amefanya wanasema wonderful deeds, kaokoa mtoto au kafanya nini, ikishaanza kusambaa kwenye magrupu ya WhatsApp ndo anatafutwa awe awarded. Kwa hiyo naomba tubadilishe huo mfumo ili tuweze kuwapa motisha askari wetu. Jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, ningependa kulichangia kwa upana kidogo ni swala la vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Spika, kwa kweli wakati design ya National ID inafanyika, NIDA imeanzishwa mwaka 2008. Moja ya jambo kubwa ambalo ilikuwa ni lengo lake, ukiacha la kiusalama, ni kuhakikisha inatusaidia kutambua walipa kodi wa nchi hii, taxpayers identification. Na kwa kipindi kile ilikuwa kwamba walipa kodi walikuwa milioni 2, lakini walikuwa wanatakiwa kuwa milioni 14. Sasa kama wizara mfanye tathmini, ili limetusaidia kwa vipi katika kuongeza walipa kodi mpaka sasa hivi. Sasa lakini kuna swala la kuzalisha vitambulisho. Lazima tutoke kwenye swala la namba twende tukazalishe vitambulisho ili watu wengi waweze kutambulika. Sasa hivi katika moja ya vitu ambavyo dunia inakwenda tunasema digital economy. Watu wanalipa kwa kutumia kadi. Hizi kadi za vitambulisho wa taifa hata katika design yake ni kwamba baadaye tunasema tutumie kama e-wallet. E-wallet maana yake kwamba malipo haya yanayofanyika katika huduma mbalimbali, mtu anaenda na kitambulisho cha taifa na ile namba yake ya utambulisho, analipa, anatoa kadi na chanjo, malipo yanafanyika. Serikali itapata kodi, lakini tutakuwa tumebadilisha pia mfumo wa kutembea na pochi kubwa hizi mifukoni zenye hela nyingi. Jambo lingine ambalo waziri ningependa nikushauri na wizara mlisaidie. NIDA wakati ina designiwa na sasa hivi ilipo, nyaraka nyingi zimekuwa za kipindi kile NIDA bado ina watumishi chini ya 100. Sasa hivi NIDA ina operate nchi nzima, ina ofisi nchi nzima, na ndio maana ugumu unakuja wa kufanya kazi. Mtumishi wa NIDA aliyopo Kongwa akihitaji kununua kalamu lazima awasiliane na makao makuu Dar es Salaam. Ni ngumu sana kufanya kazi na kutoa matokeo. Mbadilishe. Kwenye majeshi mengine yaliyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, mnaona namna tunavyo operate kupitia makamanda wa mikoa. Sasa na NIDA tubadilishe ili mamlaka katika wale maafisa wa NIDA wa mikoa wapewe nguvu ya kuweza kusimamia maafisa waliopo katika maeneo yao. Sio mtumishi anahitaji pini ya kubana fomu ya usajili anatakiwa aombe Dar es Salaam ndio ipelekwe kule wilayani. Hilo mliangalie sana. Jingine ambalo la muhimu, Mheshimiwa Waziri, naomba mkalifanyie kazi. Kulikuwa kuna mikataba miwili, naomba mliangalie vizuri, ambao baadaye nyinyi itawasaidia. Kulikuwa na mkataba wa ujenzi wa ofisi za NIDA nchi nzima.
Walijenga awamu ya kwanza, wanatakiwa kwenda awamu ya pili, mkaangalia wamefikia wapi. Na mkataba mwingine wa muhimu.
Asante sana.
Asante mheshimiwa, nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Nicholaus Ngassa.